NTV at 1. Now, the Central Organization of Trade Unions, that's COTU, the Secretary General, Francis Atwoli, is today leading Kenyan workers in a Thanksgiving service at ACK St. Stephen's Cathedral on Jogoo Road in Nairobi. He is set to address the workers on Labor Day preparations to be held in Vihiga County and the demands to be made by workers during this year's Labor Day celebrations. Let's listen in.
Wanaenda kwa maombi, wakaambiwa ninyi weusi mtatoka pande hii, mtafute kule mnakoweza kwenda kuomba, na tukaokolewa na hili kanisa takatifu. Na ndio kwa sababu unitake na unipende na usinipende, kama Mwenyezi Mungu ameniwekelea mkono, basi hata kule kwa ofisi yangu akanipa mwenyekiti ambaye ni Reverend Joel Kandie Chebi wa kanisa la Baptist takatifu kule Eldoret. Sio ni maajabu? Yeah. So nataka kuwajulisha ya kwamba I will be very brief kwa ajili mambo mengi sana Provost alikuwa ameshika na ametuambia ni nini tunafaa tufanye viwandani. Provost, kazi ambayo inafanywa katika wakati wa Labor Day ni sisi wenyewe pia kujire-examine, kureflect back in the last one year, tumekuwa tunajirelate namna gani na tumekuwa tukisaidia wafanyikazi namna gani, vile ulivyokuwa unahubiri mambo inayohusu kunyanyaswa kazini, mambo inayohusu mishahara kukatwa kighafla ama kunyimwa mishahara, ama mambo ya kuangalia terms and conditions za wafanyikazi katika area hiyo ziko namna gani. Mbunge wa area hii ambaye ni rafiki, sio rafiki yangu, ni kijana yangu, Bwana Aladwa. Huyo Aladwa, wakati nitakapokuwa naenda kuketi chini, nitamuita tu dakika moja, Provost, tutanisamehe kwa ajili alitokea kwa makono yangu. Na huyu Jackton Oucho yuko hapa akiwa administrative secretary wa COTU, mimi nikiwa director of organization. Mimi ndio nilitafuta huyo kijana akiwa mdogo, because sisi zote ni watu wa area hii. Huyo amekuwa mdogo, nikimuona akivaa kinyasa bila shati, huyo mheshimiwa nikimuona area hii, cause yeye alikuwa hapa na mimi nilikuwa hapa nyuma katika area hii. We grew up here. Na huyo Aladwa kazi yake ilikuwa ni kusensitize mambo ya Labor Day kama leo.